Watu wa kanda ya Serengeti wamesikitika sana jana walipomuona na kumsikia, na sisi tunajua na tunamuita hivyo, ndugu Mwigulu Lameck Nchemba. Kanda ya Serengeti tumesikitika sana. Nimesikia pia Victoria wamezungumza, lakini Serengeti inasema kuna sheria Tanzania ya Baraza la Ulinzi na Usalama wa Taifa sura namba 61 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2023. Kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria hiyo, wajumbe wa Baraza la Usalama wapo watano, na wajumbe hao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Zanzibar. Sasa kwa mujibu wa sheria hii, mtu yoyote anayejiita aidha kwa kuwekwa au kwa kujiweka nafasi ya waziri mkuu ni mjumbe wa Baraza la Usalama kati ya wale wajumbe watano. Sasa tumemsikia amezungumza kwamba kuna mambo yanatengenezwa ili kulichafua taifa, lakini hakuna hata siku moja tuliambiwa baada ya kugundua kwamba hili jambo limetengenezwa ni hatua gani zilichukuliwa dhidi ya hao ambao wanasema wanawajua wanatengeneza hayo mambo. Hakuna hata siku moja. Tunataka kuamini leo kwamba yale mambo ambayo yanatengenezwa hakuna mwananchi wa kawaida anayeyatengeneza isipokuwa serikali ndiyo inayoyatengeneza. Mwenyekiti wetu wa taifa alipigwa risasi 32 hapo nyuma, hapo Eliasi hapo. Hakuna taarifa yoyote mpaka leo kwamba ni nani aliyempiga risasi mwenyekiti wetu pale. Hujawahi kupata majibu. Wapo watu walienda wakamshusha kwenye basi Ali Kibao, tukampata ameuawa. Serikali haijawahi kusema ni kina nani ambao walimuua na kumtupa Ali Kibao mpaka leo. Ndugu zangu, nazungumza habari ya katiba mpya nikiwa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, lakini nikiwa kwenye kanda ya mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa. Ndugu zangu, hili jengo mnaloliona la bunge, hili jengo la bunge, hili jengo si liko wapi? Si huku, tunataka kufanana na lile liko hapo nyuma. Hilo jengo la bunge wanatakiwa kuingia watu ambao wamepatikana kwa njia takatifu, njia ambazo sisi kama taifa tumekubaliana watu waingie humo ndani. Lakini leo wako watu kwenye bunge humo, kwenye jengo letu la bunge, ambao hawajui hata walipata kura ngapi kwenye vituo vyao vya kupigia kura. Hii ni kwa nini wako humo? Kwa sababu ya katiba ambayo tunayo, na kwa sababu anayeunda tume ya uchaguzi Ni mwenyekiti wa chama ambaye anagombea. Sasa tuweze kupata wawakilishi wazuri ambao wanatuwakilisha kwenye vyombo hivyo na kwenye chombo hicho cha bunge. Niwaombe watu wa Dodoma, tutake katiba mpya, na sisi Chadema sio peke yao kwamba tunaotaka katiba mpya. Katiba mpya ni Watanzania wote wanaoitaka hiyo katiba mpya.